Moja kati ya taarifa ambayo tulizungumza vizuri sana na ukatoa mjadala mzuri kulingana na experience yako ulionayo na kukaa na vilabu vingi, ukatueleza mambo ambayo yanaendelea hasa kwenye timu za wanawake. Tukawa tunazungumzia na swala la Jeanine ambalo liliibuka siku za hivi karibuni baada ya kuwa na mashaka na jinsia yake na mamlaka ya soka. Lakini mamlaka ya soka baadaye ilikuja kutoa taarifa kwamba haitokuwa na uchunguzi tena wa kubaini jinsia wala kuthibitisha jinsia ya wanawake wote ambao wanashiriki kwenye ligi ya wanawake. Hivyo wote walitakiwa kucheza mpaka msimu wa 26 27 ndipo uchunguzi huo watakuwa wanaufanya, lakini kwa msimu huu haitokuwa hivyo. Hizi taarifa imeanza kutoka ya kwanza ikaja ikafata kutoka ya pili kama hiyo, yani ikiwa inakanusha ile taarifa ya kwanza. Kwa mchezaji mwenyewe husika inamtengenezea saikolojia gani aliporudi uwanjani na kile ambacho alituonyesha kwenye mchezo dhidi ya JKT Queens?
Ndio. Kwanza shirikisho ingepaswa kwa 100% iombe radhi Young Africans. Iombe radhi kwa kuichafua taasisi kubwa kama Young Africa. Na kama tuliamini, na mimi binafsi nilikuwa miongoni mwao ambao niliwaunga mkono shirikisho katika hilo, nipende kuchukua nafasi hii kuwashusha thamani TFF au shirikisho ambalo limefanya maamuzi hayo ya kutupilia mbali. Kwa nini tupilie mbali? Kitendo cha kutupilia mbali maana yake wewe ushajidhoofisha kwamba kumbe Yanga walikuwa sahihi, mtu ni mwanamke. Soma vizuri. Yanga walikuwa sahihi. Na ndio maana Yanga wakatoa idhini bwana huyu apimwe, lakini kuna wengine nao wakapimwe. Maana yake unaonekana wewe ulikuwa na bifu na Yanga. Leo umesimama na hichi kitu. Tunakuunga mkono ukifanyie kazi. Wewe ukifanyie kazi leo unakuja umegaili. Kwa nini ugaili? Ina maana kuna watu wa kule kwingine ambako Yanga alisupport kwamba na kule wakapimwe, wewe wamekushika mkono. Bado tuachane na jambo hili. Maana yake hapo shirikisho ni dhaifu. Tunakwenda mwendo ule ule, hakuna wanachokisimamia. Na hapo inaonekana moja kwa moja walikuwa na roho mbaya na Yanga. Walikuwa na roho mbaya na Yanga. Kama waliamua kusimamia misimamo yao ya kukagua kitu hichi, kusimamia kitu hichi, wangesimama moja kwa moja. Ni mara 10 wangefanya vipimo vitoke tujue. Alafu wao wasema jamani, sikia jamani, na wale wengine wapimwe au wasipimwe, watoe kauli baada ya kumpima. Lakini nyewe mmesimama kidete kwamba lazima apimwe, lazima apimwe. Maana yake mmemdhalilisha mchezaji, mmedhalilisha klabu, na nyinyi wenyewe mnaonekana hamna msimamo, hamna mnachokijua katika kukiongoza. Kama ulikuwa na wasiwasi na huyu, nini mfanye usifanye vipimo? Basi ukikaa kimya, usiende kwenye media, usiwaambie Yanga, kaa kimya, jamaa mimi na wasiwasi na huyu. Kapimeni siri siri, basi mtajua, au mnaacha. Lakini unapokuja kwenye media, kwenye audience watu kuone wewe, maana yake umejiamini, unaweza kusimamia jambo lako. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo kama umeliona hilo, mimi nafikiri TFF wana sababu kubwa ya kuiomba radhi shirika la Yanga, taasisi ya Yanga, na Yanga ipewe kongole kubwa kwa sababu ilitoa ushirikiano mkubwa kwa taasisi kama ile ya shirikisho, waweze kwenda sambamba katika kuongoza mpira wa nchi hii. Hilo mimi ndio ombi langu kubwa sana. Kwa hiyo kwanza ni mwashusha thamani sana shirikisho. Haiwezekani katikati ya msimu huu tulikuwa naye na tuliyazungumza. Kama tulikuwa naye msimu uliopita kuyaona, leo katikati hapo unasema yuko sababu kuna mechi fulani na fulani, umeelewa? Je, au baada ya kufungwa na JKT Queens? Kwa hiyo uliamini kwamba Yanga angeshinda jamaa ile mechi. Sio maana yake. Kwa hiyo unakuja kusimama na msimamo mwingine baada ya kuona wewe huyu uliyemtaka asicheze au aadhirike akupata matokeo mazuri. Sio maana yake. Kwa hili ni baya, hili ni kitu kibaya. Hakijengi mpira so wa mjini hapa. Tunahitaji wanasoka twende sambamba. Tumesema tu ili tuamini mpira wetu uende vizuri, kwa tuamini chombo kinachoongoza mpira huu. Tumesema hao wanawake halisi, wanawake halisi ndio hao. Wewe umedoubt, tumekupa nguvu, fanya hivyo. Kwa nini usitumie nafasi hiyo? Kwa mimi binafsi na naiunga mkono Yanga Afrika kwa 100% jinsi ambavyo ilisimama kidete kusimamia sheria na haki za hao wanaoitwa wanawake kucheza mpira. Lakini hao wengine ambao kama walishikwa mikono tu au kushikwa masikio, kuingizwa katika shimo kwamba kuna hichi kuna hichi kuna hichi, wameharibu, wanazidi kujaribia.
Salumu, umekaa na timu za wanawake na umefundisha kwa muda fulani, hivyo una uzoefu mkubwa na soka kwa upande wa wanawake. Vipi kuhusu Jeanine, kile ambacho alikionyesha kwenye dakika alizocheza kwenye mchezo dhidi ya JKT Queens? Kwanza amekutana na dhoruba hapo nyuma Dhidi ya mamlaka ya soka. Ameingia uwanjani, kaonyesha kile alichokionyesha na ameweza kuscore. Nini ambacho walimu mnakuwa mnasema na wachezaji ambao wanakutana na hali kama ile?
Kwanza huwa tunawaambia kitu kimoja tu, unapoingia kwenye mchezo akili yako iwe kwenye mchezo. Matatizo yako tuachie sisi uongozi. Sio vizuri? Chochote unachokiona kinakusibu wewe ambayo kinakufanya usiwe mchezoni, tuachie sisi. Wewe kacheze kile ambacho kafanya kile ambacho unataka kufanya katika uwanja. Kwa hiyo Jeanine alichokifanya kwamba alielewa walimu alimwambia nini, kwamba leo tuna mechi na hii mechi ni muhimu. Lakini wewe kuna maeneo fulani bado watu wamekuchokonoa. Achana na yale maeneo, nenda kacheze mpira. Sisi tunashirikia sisi. Kwa hiyo aliweza kukaa vizuri kwenye kisaikolojia, akaingia mchezoni na performance ilikuwa nzuri sana. Always mchezaji anakuwa anapata shida sana unapomchanganyia madawa. Umeelewa? Kwamba bwana yeye anategemea kwa hichi na mchezaji alijiandaa kwa ajili ya vipimo. Kwa hiyo hakujiandaa kwa ajili ya mchezo. Kisaikolojia unakuwa ukai sawa sawa. Kwa hiyo kwanza mimi ni msifu sana mwanasaikolojia wa Yanga ambaye aliweza kukaa na Jeanine kumueleza nini kilitokea, nini kipo na nini unataka kufanya uwanjani. Alikwenda kusimama vizuri uwanjani na akafanya kile ambacho ameelekezwa na benchi yake la ufundi. Kwa hiyo amefanya vizuri kwa mchezaji kurudi kwenye mstari wakati ulikuwa na viskendo skendo vya hovyo hovyo ambavyo havina msingi. Alafu viskendo vyenyewe vinakuhusisha na taasisi ambayo inakusimamia mpira. Kwa hiyo always ingemsumbua sana. Lakini namshukuru sana kijana, ameweza kusimama vizuri kusikiza uongozi na akacheza performance ya hali ya juu aliongeza. Alicheza. Kabano, mimi nakumbuka mechi ya ilikuwa ni Yanga na Azam. Aggrey Morris alivyomkalia Mayele. Mpaka sasa nafasi, lakini kujipindua tu Aggrey Morris, Mayele anatia kitu. Kwa hiyo jinsi ambavyo goli alifunga jana ulimuona Jeanine alivyokuwa amekabwa wakati mpira unaanza, kuliona ulianzishwa mpira kule. Unaona? Kwa hiyo papa anafika kwake, pap yuko kaa chini, anatia kambani, anashangilia. Kwa hiyo ni kuonesha arudi kwenye utayari haraka mno kwenye mchezo. Kwa hiyo mchezaji nimpongeze sana. Nimpongeze mchezaji yote aliyoyafanya, amezingatia na kujua yeye ni mchezaji wa thamani gani na katika klabu gani hasa Young Africans kuitetea na kuisha hapa matokeo mazuri.
Vipi kuhusu pressure ya nje ya uwanja, yeye akiwa ndani ya uwanja?
Pressure nje ya uwanja, pressure lazima iwepo kwa sababu watu hawakutegemea ungekuwa vile. Kwa hiyo pressure ya nyuma huwa inakuwa kubwa zaidi kwa sababu kila unachokifanya matokeo huwa yako nyuma ya mashabiki. Wao wanakuangalia wewe tu nini unakifanya. Kwa hiyo always au kwa kawaida mchezaji anakuwa akiweza ku maintain ya nje na ya ndani, huyo mchezaji ana IQ kubwa sana. Kwa hiyo tumpongeze sana, mimi Jeanine namkubali na nimemheshimu sana, aendelee kusimamia na kupambania kile anachokiamini katika soka lake hapa ni yeye.
Vipi kuhusu Young Princess ambapo unawatazama sasa kwenye msimu huu unaokaribia kuanza? Ngao ya jamii ndio hiyo, Simba Queens pamoja na JKT Queens ndio wanacheza fainali, lakini mshindi wa tatu atacheza Young Africans, Young Princess pamoja na Mashujaa. Hii unaionaje? Imekaaje kwenye mwelekeo wa Young Princess kwenye mashindano ya wanawake?
Mimi nafikiri tunaenda vizuri kwa sababu usajili uliofanya sasa hivi ni usajili mzuri sana. Usajili mzuri na wachezaji wana hari kubwa na wanafahamu hii ngao ya jamii kinachofuata ni ligi sasa. Kwa hiyo wanakwenda kujipanga kujua tumekosa ngao ya jamii, lakini kuna hiki ambacho tukakifanyia kazi. Kwa hiyo wanakwenda na ligi, ligi itakuwa timu nzuri, Yanga ni safi, haina shaka. Mimi binafsi niko na Yanga. Wachezaji watakuwa wazingatie walimu wanataka nini. Hii kukosa kombe la ngao ya jamii, huu ni ufunguzi. Huu ni ufunguzi. Kwa hiyo una mechi zaidi ya 30 ambayo utakuwa kazicheze. Kwa hiyo ni kujipanga vizuri, kujua kwamba yaliyopita yamepita, yaliyopita yamepita, tunakwenda kwa ajili ya msimu mpya. Timu yetu Yanga itafanya vizuri na kabisa, na mashabiki tuweze kuisupport timu yetu, wachezaji wawe na ari kubwa, benchi la ufundi liamini kabisa lina klabu nzuri, lina wachezaji wazuri na yenyewe likazidi kutoa mafanikio kwa ajili ya watu wa mashabiki na watu wengine. Kwa hiyo tukajipanga vizuri, ligi timu itakuwa nzuri, hakuna shaka.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine. Asante sana jamani.